Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema ya Jumamosi ya leo iliyopata neema na kibali machoni pako. Uhimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unatenda katikati yetu. Baba, ninaomba utusamehe kwa kila wazo, neno na tendo baya ambalo tumewaza au kunena usiku tulivyokuwa tumejipumzisha vitandani mwetu na kufikiri. Bwana, naomba Mungu turehemu. Na asubuhi ya leo tena tunakubariki Mungu kwa sababu uko tayari tena kwenda kusema nasi kwa neno lako la uzima katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mathayo sura ya 9 mstari wa 13, Biblia inasema, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi, bali wenye dhambi. Mpendwa mwana wa Mungu, nimesisitiza jambo hili jana jioni, nimesisitiza kwamba ni shauku ya Mungu kuona wanadamu wanaokolewa. Ni shauku ya Bwana Yesu kuona watu wote wanaokoka. Na hili ili liweze kutimia, lazima watu wawe na utayari kuihubiri Injili. Na mimi nikutie moyo tu ndugu yangu kwamba tunao wajibu. Mimi ni niombe tu, namuomba Mungu aweke wajibu huu ndani yako. Mungu aweke shauku ndani yako. Utamani kuona wanadamu wengine wanaokolewa kama ambavyo Kristo alivyokuokoa wewe. Ninaomba Mungu aweke shauku ndani yako na wewe utamani wanadamu waweze kuokolewa. Ninaomba Mungu aweke shauku hii kubwa ndani yako, ndani ya maisha yako ya kumtumikia Mungu, ndani ya wokovu wako, na wewe uwe na shauku ya kuona watu wengine wanaokolewa. Tamani kuona familia yako inaokolewa. Tamani kuona ukoo wenu unaokolewa. Tamani kuona ofisi yako pale unapofanya kazi watu wanaokolewa. Tamani, usijisifie eti mimi familia nzima nimeokoka peke yangu, basi unajiona wewe kama kana kwamba ni mwamba sana. Sikiliza, Kristo hakuja kuwaita wenye haki, amekuja kuwaita watu waweze kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Ombea familia yako, wahubirie habari njema za wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapozungumza kwa habari ya dunia wa Kristo unayoiona leo, ni jitihada za Mungu Baba, ni jitihada za watumishi mbalimbali wa Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu walivyohubiri Injili, ndipo unavyoona leo hivi tulivyo. Kwa hiyo tunapoiona dunia hii, mpendwa mwana wa Mungu, kiukweli tusifikiri vimetokea tokea tu hivi. Wokovu tunaoona kuna watu waliingia gharama, akiwemo Mungu Baba mwenyewe na mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Na takwimu zinaonyesha leo duniani tuna Wakristo zaidi ya bilioni 4 dunia nzima. Haikuwa kazi rahisi. Mungu Baba mwenyewe alianza initiatives hizi, ndio maana akafikia hapa tulipo. Na nataka nikutafakarishe tu kitu kimoja ambacho nitatamani kusikia kutoka kwako. Unadhani vikwazo gani vinatuzuia kuifikisha Injili? Na mimi ninatamani kuona mtazamo wako. Unadhani hivi vikwazo kwa maeneo ya mjini na vijijini ni vikwazo gani hasa? Kwa ufahamu wako, unadhani vikwazo gani vinatuzuia kuifikisha Injili maeneo ya mijini na maeneo ya vijijini? Lakini kiuhalisia, mpendwa mwana wa Mungu, ukumbuke kwamba mimi na wewe ni viungo katika mwili wa Kristo, na kama ni viungo tunapaswa kuwa na kazi maalum. Tunapaswa kuwa na kazi maalumu ndani ya mwili wa Kristo, sawa sawa na neno la Mungu ambalo Mtume Paulo kwa uvuvio mkubwa sana wa Roho Mtakatifu kwenye Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 12 mpaka 27 anajaribu kustate kwamba sisi tu viungo katika mwili wa Kristo na lazima kuwa na kazi maalumu, wala sio ombi. Kazi yetu ya kwanza maalumu katika mwili wa Kristo ni kuhubiri Injili, kuwaambia watu wengine kwamba Yesu anasamehe dhambi, kwamba Yesu anaokoa. Huu ndio ujumbe wetu wa kwanza ndani ya kanisa, kuambia watu wengine habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana Mathayo 10:1 anasema akawaita wanafunzi wake, huyu ni Bwana Yesu, 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kupoza wagonjwa Yote na udhaifu wa kila aina. Utasoma kuanzia mstari wa 2 mpaka ule wa 10. Inafika mahali Bwana Yesu anawaagiza waende wakawaambia watu habari njema na kutoa maagizo mengine kama kuponya na vitu vingine mbalimbali ambavyo anajaribu kuvistate. Kanisa la kwanza la Agano Jipya, Kristo alivyokuwa amepaa kwenda mbinguni, nilikuwa na jitihada ya kipekee sana, mpendwa mwana wa Mungu, katika kuihubiri Injili. Kiukweli kabisa sijui kama jitihada hiyo imo ndani ya kanisa letu la leo kama ambavyo Kristo amekusudia liwe. Sijui, mara nyingi huwa nikiwaza sana kuhusu hili, huwa ninamwogopa Mungu, alafu ninajiona mimi binafsi jinsi ambavyo sijaonyesha juhudi hiyo mimi binafsi na watu wanaonizunguka katika mzunguko wa maisha yangu. Wewe kama umekuwa na juhudi hiyo, Mungu akubariki. Lakini kiukweli hatujawa na juhudi ya kumaanisha ya kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mara nyingi nikiwaza sana kuhusu hili huwa namwogopa Mungu. Nikiliangalia kanisa ni kana kwamba limekosa utashi wa kuihubiri Injili. Nikiliangalia kanisa ni kana kwamba halina utayari wa kuihubiri Injili. Nikiliangalia kanisa ni kana kwamba halina mikakati maalumu ya kuihubiri Injili. Ninakupa assignment. Nakupa assignment. Tafakari, chunguza kwenye kanisa lako, mikakati ya kuihubiri Injili ikoje? Chunguza. Chunguza, hata usipayuke payuke. Wewe chunguza tu kwa utaratibu. Chukua miezi mitatu, chunguza mikakati ya kuhubiri Injili ikoje kwenye kundi lenu, mikakati ya kuwafikisha watu wengine habari njema ikoje. Halafu uanze na kujitathmini wewe binafsi. Sisi wanadamu huwa ni mabingwa sana kuonyesha watu wengine vitu, lakini anza kujitafakari wewe binafsi. Jumamosi ya leo anza kujitafakari juhudi yako ya kuwaambia watu wengine habari njema ikoje, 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 kwa namna yoyote ile, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kuhubiri Injili, na nilikwambia tutazipitia njia kadha wa kadha katika maisha yetu ya kujifunza neno hili, tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukashiriki, ili kanisa liwe na uzoefu wa kuhubiri Injili, ili kundi la maombi, kundi la uinjilisti liwe na uzoefu wa kuhubiri Injili, lazima lifanye kwa jinsi mtu au kanisa wanavyofanya, ndivyo wanavyofanya mara kwa mara, ndivyo wanavyokuwa na uzoefu wa kuinjilisha. Nakupa siri hii Jumamosi ya leo mpendwa. Unataka kuwa mwalimu mzuri, anza kufanya, anza kufundisha. Kuna watu wanabaki kuwa na maono tu, wanabaki kuwa na maono, wanaona maono, wanahubiri Injili, wanaona maono, wanaombea watu, wanafunguliwa, wanabaki hivyo miaka yao nenda rudi, hawafanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu wamebaki kwenye maono, hawataki kuingia kwenye vitendo. Hautakuwa mzoefu wa kufundisha kama hutafundisha. Hautakuwa mhubiri mzuri kama hutaanza kuhubiri. Unataka uanze kuhubiri kwenye viwanja vikubwa jangwani, sijui vya furahisha, wakati hutaki hata kuhubiri mtaani. Utachelea sana ndugu. Unaona maono ya kuwa unafungua watu wengi, unaomba, unafungua watu wengi, lakini hutaki hata kuombea watu kwenye dispensary iliyo karibu nawe. Utachelewa sana ndugu. Anza kutembea kwenye maono yako sasa. Kuna watu huwa ninawacheka kwa sababu wanataka watembee kwenye maono watakapokuwa watakatifu sana. Wewe pia ni kati ya watu ambao ninakucheka. Unaweza ukashangaa utateseka, kwa sababu ukamilifu unaotafuta hutaupata. Anza kutembea. Bwana anataka akukamilishe ukiwa unaanza kuchukua hatua ya kiimani. Nataka nikupe siri hii. Watu wengi tunataka tutembee katika haki zetu wenyewe badala ya kutembea katika haki inayopatikana kwa imani kwa njia ya Kristo Yesu. Ukitaka upate haki yako wewe mwenyewe hutaipata. Chukua hatua katika imani katika Kristo Yesu, anza kutembea katika wokovu, utashangaa Bwana atakavyokutumia kwa utukufu. Anza sasa, usichelewe.
Anza sasa, utamwona Bwana akikutumia. Ataanza kukuimarisha. Ndipo utakapokuwa unajiona kwenye kioo cha Kristo, anakuambia mwanangu, hapa hauko sawa, tengeneza hivi, simama imara. Mungu wangu aweke kiu hii ndani yako. Anza kuweka mikakati ya kuwafikia watu katika wiki, katika siku, katika juma, katika mwezi. Anza kuweka mikakati hii mpendwa, utamwona Bwana. Utamwona Bwana ndugu, na kuhakikisha utamwona Bwana akikutumia na kukufinyanga na kukufinyanga na kukufinyanga. Na kama unatamani hicho kitu, weka mkono wako kifuani niombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru. Yote kwako yanawezekana. Yote kwako Kristo yanawezekana. Na yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ninakushukuru sana Baba yangu wa mbinguni kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umenipa kuambatana pamoja naye katika kujifunza maneno haya ambayo Kristo umesema nasi siku njema Jumamosi ya leo. Baba, kama uishivyo, naomba ukamsaidia mtoto wako huyu ambaye ana kiu. Msaidie baba huyu, msaidie mama huyu ambaye ana kiu ya kutamani kuhubiri Injili, ya kutamani kuwafikishia watu wengine pia habari njema kwamba Kristo anaokoa. Baba yangu, ninamwombea mtoto wako huyu, mpe neema kusimama katika kazi, tukaifanye kazi yako Mungu. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi tuko wachache, na uchache wetu tunao wengi tumekuwa ni wazembe tusiokuwa na utayari kujitoa kwa bidii. Baba, ninaomba utuhurumie, lakini namwombea mtoto wako huyu, mpake mafuta Bwana, mpake mafuta Mungu wangu ninayekutumikia, mpake mafuta Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Neema yako Mungu iwe pamoja naye na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaibariki Jumamosi leo kwa ajili ya mtoto wako huyu, ninambariki kila hatua naenda kuipiga Bwana katika siku njema leo katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumamosi leo. Mungu mwema na mwaminifu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida yote, Shagiru 0758443873. Mungu akubariki.